Yule mwenyekiti sio halali, hajapita kihalali kwanza.
Inamtambua na katiba. Lea mbona upande wa 49 Mangungu hajazungumza? Kwanza nini mlipokeaje? Muhindi wa Simba.
Kwamba kwa nini hakuzungumza?
Kwa nini hakuzungumza mwenyekiti wenu ambao ninyi mlimchagua?
Ilikuwa sio lazima.
Sio lazima.
Je, alivaa jezi ya Simba?
Hakuvaa.
Sasa kama kweli ni mwana Simba, kama ni mwenyekiti wa wanachama, anawajibika sana kwanza kuvaa thamani ya Simba. Hii ni thamani kubwa, jezi ni thamani kubwa ya Simba. Ni brand kubwa. Kwa nini asivae kama mwenyekiti?
Inatosha kuamini kwamba yeye sio Simba.
Ndio maana yake. Na huwa kila siku mimi naongea kwamba huyu ametumwa kutuvuruga.
Na aliyemtuma ni nani?
Ni upande wa pili.
Sio kweli.
Hiyo kitu kiko wazi.
Muhindi. Jezi pekee haitoshei bwana.
Sio jezi na mambo mengi ambayo anayafanya ambayo hayastahili kama mwenyekiti.
Kwa hiyo kilichofanyika juzi ilikuwa ni sahihi hata kama sio lazima kwamba sipewe nafasi ya kuweza kuzungumza lolote na wanachama.
Ndio, ni sawa. Ilikuwa sio lazima aongee. Aongee kwa sababu gani?
Yeye ni mwenyekiti wa klabu. Katika upande wa wanachama.
Mwenyekiti wa klabu, lakini anachofanya nini? Anatuvuruga tu.
Wewe kwa nini unaamini kwamba anatuvuruga?
Analeta mkanganyiko katika Simba. Mtu kama huyu hastahili kupewa maiki.
Lakini nyinyi si ndio mlomchagua.
Sasa tumemchagua wapi? Wewe ona kwenye uchaguzi alichofanya.
Alifanya nini?
Kinaeleweka, haina haja kuzungumza, kitu viko wazi. Yule sio mwenyekiti.
Ni nani sasa? Wakati